Kwa ufupi ni kwamba leo ni miaka kadhaa tangu ameondoka Steve Kanumba. Kwa hiyo tuna kumbukumbu ya kuondokewa na msanii mwenzetu, mdogo wetu, ndugu yetu, jirani yetu na mtu muhimu kwetu. Kwa hiyo tumefanya kukumbuka, hata kwa kumeandaliwa event ambayo walikuja kufanya ibada hapa pia kwa ajili yake, familia, marafiki, wasanii na wadau. Tukawa tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya ibada kwa pamoja, kuonyesha upendo juu ya mwenzetu. Hiyo ndio sababu kubwa tuliokuwepo hapa. Kikweli vitu vingi sana na miss kutoka kwa Kanumba. Kwanza na miss yeye mwenyewe, na miss kutokana na kufanya kazi, lakini na miss maisha yetu ambayo tulikuwa tukiishi mimi na yeye, urafiki. Alikuwa mdogo wangu, lakini pia wakati fulani alikuwa bosi wangu. Lakini kwenye kazi pia, kwenye industry alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa na miss competition ya biashara ya sanaa Tanzania, kwa sababu naye alikuwa na mchango mkubwa. Lakini kuna vitu ambavyo mimi wakati fulani huwa nakosa cha kusema, ila nimwachie tu Mungu, kwa sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu anapanga watu kwa madaraja. Alikuwa namba 1, mimi nilikuwa namba 2 kwenye kupata hata kipato. Mungu anamtengenezaga mtu kuwa namba 1 ili namba 2 afanikiwe. Kuna watu kwenye kampuni yake walikuwa wafanyakazi wake. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka ile namba 2 yake, kwa maana wafanyakazi wake na watu wengine wameyumba kimaisha kwa sababu ya namba 1 ameshaondoka. Kwa hata mimi pia, kwa sababu alikuwa akinipa kazi, nikifanya kazi zake, mimi nilikuwa namba 2 yake. Nilikuwa napata kipato pia kwenye kampuni yake. Kwa hiyo pia nilikuwa namba 2 yake. Kwa hiyo na miss hizo kitu. Lakini pia ndoto nyingi za wasanii walikuwa pia wanamuota yeye, labda wangeweza kufika kwenye hatua aliyofika yeye. Kwa kuna ndoto nyingi pia zimefifia kwa sababu ya wao walikuwa wakiota ndoto kuhusu Kanumba. Aisee, ni vingi sana. Vingine nashindwa hata kusema, ila all in all Watanzania wamemisi. Tanzania wamemisi. Wakati fulani nilikuwa natamani hata kama angeweza kusema neno akasema chochote ambacho angeweza kusema kwa Watanzania, mashabiki zake, hata familia yake, ndugu na marafiki ambao wapo na wanamwimba kila siku. Nitamani akasema neno, lakini naamini anasikia wasanii wanachokizungumza, anasikia mashabiki wanazungumza nini, anasikia hata familia yake inazungumza kitu gani. Naamini ila Mwenyezi Mungu ana namna ya kuweza kumfanya Kanumba aendelee kushirikiana na sisi katika kazi zetu, katika maisha yetu ya kawaida.
Kanumba ana mchango gani katika sanaa yako?
Kwanza ni kati ya watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa mimi kufahamika leo Tanzania na East Africa, hata Afrika. Huu ni mchango mkubwa sana kwenye sanaa, kwa sababu wapo wasanii ambao walianza kabla yangu mimi kutokea Kaole wapi huko, hawakupata nafasi ya kufika ambapo nimefika. Lakini kupitia kwa Kanumba pamoja na Vincent nimefika hapa nilipo. Kwa mchango wake bado ni mkubwa sana sana sana. Na nauheshimu. Nauheshimu na najua nina deni kwa Steve na kampuni yake. Najua Mwenyezi Mungu atanisaidia. Najua cha kukilipa. Lakini ipo siku nitalipa deni ambalo nadaiwa. Nitakuwa ni moyo wangu utakuwa umeridhika, japo siwezi kusema na ni nini ambacho nadaiwa. Sababu hapa nilipofika naye ana mchango mkubwa sana.
Mlikutana na Kanumba siku gani kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza kukutana na Kanumba, aliniona kwenye movie, kwa sababu nilianza kufanya kazi na Vincent Kigosi Lay kwanza kabla sijaenda kwa Kanumba. Kwa akaona kazi zangu ya kwanza ilikuwa Second Wife. Kanumba alihisi mimi ni Muislamu kwa sababu ile sinema ilikuwa ni ya Kiislamu, the way nilivyo perform. Kwa hiyo kupitia production manager yake Mayasa Mlisho akamwambia namhitaji Stanley kwenye kazi zangu. Kwa hiyo akaniita nyumbani kwake, nikafika. Akaniambia nina kazi nataka tufanye. Nikamwambia nashukuru, niko tayari. Kwa hiyo alianza kuona kazi zangu kwa Vincent kwa sababu walikuwa wanashirikiana. Yeah.
Ni kazi ngapi ulifanya na?
Nimefanya kazi nyingi na Kanumba, hazipungui kazi sita, kwa sababu tangu The Shock, Moses, Ndoa Yangu, The Devil, nyingi nyingi, hazipungui kazi sita. Siwezi kumkumbuka zote, lakini hazipungui kazi sita. Ni sita na kushuka chini. Zile peke yake zilinitosha watu kuniona, kufahamu, japo nilikuwa nimeanza kufanya michezo ya kuigiza, tamthilia kwenye TV, walianza kuniona, wakina Ray alianza kuniona huko. Lakini kupitia filamu kazi zake ni nyingi sana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanatamani kufanya naye kabla yangu na kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi kwangu naziheshimu sana.
Unadhani kucheza na Kanumba filamu ndio kufanya ukawa maarufu zaidi?
Ipo sababu ya mimi kupata umaarufu kwenye kazi za Kanumba pia. Narudia tena kusema kwamba television ambayo nilikuwa nikifanyia kazi kwa maana ya maigizo ilikuwa ina coverage kubwa sana. Lakini unaweza kukuta kuna watu wanaweza kuangalia maigizo, lakini watu wengine hawaangalii maigizo, wanaangalia sinema. Na kipindi kile nilikuwa na mashabiki wa kwenye maigizo, sikuwa na mashabiki wa kwenye sinema. Kwa hiyo kitendo cha Ray kunichukua baadaye Kanumba na kuendelea na kufanya nao kazi kulinisaidia mimi kuongeza umaarufu wangu na kufahamika zaidi au kujulikana pia uwezo wangu uko wa namna gani. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana.
Maigizo ni yapo ulikuwa
Nimefanya maigizo ITV pale, nimefanya maigizo yasiyopungua. Hapana, ni kwa sio Kaole. Ni kwa kuna kundi la sanaa lilikuwa linaitwa Amka Sanaa Group. Ili Amka Sanaa Group, kwa bahati, nasema ni mpango wa Mungu, kwa sababu kwa bahati nzuri ama mbaya niseme, watu ambao wametoka kwenye ile group mpaka sasa ambao wanaofahamika na Tanzania ni wachache, nikiwemo mimi mmoja wapo. Nipo.
Ulikuwa na wasanii gani?
Wa kwanza ambaye naweza nikatamka ukamsikia ni mimi mwenyewe, lakini wa pili ni dada mmoja ambaye pia sasa anafanya comedy, iko Mizengwe, anaitwa Safina. Yeye peke yake. Kwa sababu mimi wakati naingia kwenye hilo kundi, ni kundi ambalo lilikuwa limetoka kugawanyika, kulikuwa na kina Mboto, kulikuwa na kina Samofi. Sasa lilikuwa toka kugawanyika, wale kina Samofi na kina Mboto wakawa kwenye kundi lingine, sikumbuki vizuri ilikuwa inaitwaje. Mimi nikaja kujoin pale kwa kuwa kuna upungufu wa cast za aina yangu. Kwa ndio bahati, nasema wakati fulani ni bahati, nikakuta upungufu wa casting, na kwa sababu napenda na nahitaji, wakanitrain, wakanifanyia interview pale, wakanipa training, nikaenda kufanya, nikafanya vizuri. Ndio kutoka pale watu wakawa wananifahamu. Kikweli nikiwa namwogopa Mungu, idadi ambayo imetokea kwenye makaburi haya leo sio ya kuridhisha. Walikuja watu wengi, lakini sio wengi kwa kiwango kile ambacho kinalingana na jina na nafasi ama na vile ambavyo tunamhitaji Kanumba. I don't know ni kwa nini watu hawajajitokeza sana, kwa sababu siwezi kusema, hata mimi nilikuwa mbali, nilikuwa safari, lakini nimejitahidi, nimeweza kuwahi, nimekuta katikati shughuli inaendelea. Siwezi kujua na sababu gani. Si hilo moja. Lakini pia siwezi kujua arrangement ya hii tukio likoje, kwa sababu kuna watu wengine sisi huwa tunakuja tu hapa, huwa hatuhitaji kuja kuambia watu tunaenda kaburini kwa Kanumba, tunakujaga, ni utaratibu wetu. Sasa wale ambao wanakuja kwa ajili ya siku kama hii, nadhani labda hakupata utaratibu mzuri waliosimamia, ama wamebanwa na shughuli zingine za kutafuta, imeshindikana. Kwa hiyo sitaki kuwasemea au sitaki kuwalaumu, ila tu niseme kiukweli idadi haikuwa nzuri. Watu wamekuja wengi, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tulifanya mwaka mmoja uliopita. Na labda nitoe wito kwa watu ambao wanasimamia hivi vitu, wanafanya arrangement ya hivi vitu, familia. Wakati fulani mimi hapa sihitaji kuona kwenye media. Kama naandaliwa na familia, basi mama ana uwezo wa kuchukua simu akanipigia simu, Msungu 1 2 3. Mama hataki kuniomba, mama anatakiwa kunituma, mimi ni mwanae. Kama ni viongozi wa federation, shirikisho ndio linasimamia hii zoezi, basi sisi ni wasanii ambao tuko ndani, wanatakiwa tupigie simu kutuambia tunakupa majukumu haya na haya. Hakuna ambaye atapewa majukumu kuhusu Steven Kanumba. Hakuna msanii ambaye ataambiwa kuhusu Steven Kanumba atakuwa hatii. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu msanii kama mimi nikaibuka tu nikasema Kanumba Day nitafanya si hichi na nini, nataka kufanya arrangement, itakuwa ni uongo, mimi sitaweza. Kwanza kuna mambo kama haya ya kumbukumbu, kwanza huwa inaanza familia kufahamu kwamba nini kinachoendelea. Lakini federation kwa maana ya vyama vyetu, chama cha wasanii mkoa, taifa, vina majukumu ya kuwa Yanawasiliana na familia moja kwa moja kwamba jamani, imebakisha miezi 5 sasa, tuna mwenzetu alitangulia, nini ambacho tunafanya? Tunajua kwamba kuna wasanii wengi wametangulia mbele za haki, tunajua, lakini kama kuna kitu kama kinaandaliwa cha msanii yoyote ambaye ametangulia, basi vyama na federation vishirikiane kufuata hizo familia kuandaa kitu ambacho kiwe na heshima kidogo, kwamba mwenzetu ametangulia na hatuna namna, kashatangulia, tunafanya nini katika mwaka huu? Familia na vyama vikae chini. Bado yatakuja mawazo ya wasanii mmoja mmoja, yatapokelewa kama yana maana, hata kwa na maana yataachwa. Lakini tukishikana kwa pamoja, mimi binafsi Kanumba hakuondoka na Bongo Movie. Kanumba hakuondoka na Bongo Movie. Kanumba wakati wake ulifika, ndo ametangulia na amelala hapa. Akiwa duniani, akiwa hai, Kanumba alifanya majukumu yake kama Kanumba na kampuni yake. Wakati anafanya majukumu, alikuwa anaisogeza pia na Bongo Movie, kwa sababu hizi harakati zake zilikuwa zinasaidia kuisogeza Bongo Movie tunapotakiwa. That's why ana mashabiki wengi, watu wanampenda, tunampenda sana. Kinachotokea kwenye haya maneno yanayozungumzwa ni kweli tumemiss Kanumba, kwa sababu tunamiss changamoto zake, tunamiss movement alizokuwa anafanya ambazo zilikuwa zinatusaidia, kwa sababu Bongo Movie ni ya wasanii wote Tanzania, kwenye engo yote ya nchi hii. Mtu yoyote ambaye yuko Tanzania na ni msanii wa kuigiza, msanii wa filamu, wa tamthilia, yuko ndani ya Bongo Movie. Ni jina tu ambalo linaitwa, lakini ni msanii wa Tanzania. Kinachotokea ni kwamba watu wamemiss Kanumba, hawamuoni Kanumba, hamna kazi ambazo zinazalishwa kwenye kampuni yake, hakuna chochote. Kwa sababu wakati anaondoka, safari ya sanaa ya filamu ilikuwa inaenda mbali sana. Kwa hiyo aliondoka kwenye kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa wasanii hadi mashabiki. Kwa hiyo watu wamemiss. Sio kweli kwamba saizi hamna watu wanafanya sinema nzuri zenye viwango, sio kweli. Watu wanaangalia, lakini kuna vitu wanavikuwa fulani, sababu wanajua fulani naye alikuwa na mchango mkubwa hapa.